Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oya jamaa, mashallah, asanteni sana kwa wale ambao kwamba wanazidi kusubscribe, wanazidi kushare video zetu kwa ajili ya kuwapatia wenzao faida mbalimbali, inshallah bidhnillahi taala. Mungu awalipe kila la kheri. Tukiwa tunaingia episode 5, usiachwe nyuma, tafadhali naomba uzidi kufuatilia. Tuko katika irabu na tulisoma irabu ya fatha, tukasema fatha siku zote inakuwa on the top of the letter. Leo tunasoma kasra na kasra inakuwa the bottom of the letter. Kwa hiyo tunakuja hapa, yani chini ya herufi. Kasra ni hii ambayo kwamba iko hapa chini, herufi ni hii kama kawaida. Kwa hiyo utasoma namna gani? Utasema alif kasra i, ba kasra b, ta kasra t, tha kasra thi, jim kasra ji, ha kasra hi, kha kasra khi, dal kasra d. Siri bado ni ile ile ndugu yangu, hakuna mahali penye unavuta kwenye na hizi herufi, usivute mahali popote. Tumeelewana? Haya, tunaenda hapa dhal kasra dhi, unajiona umeshika kasi, unaendelea ri, zi, si, shi, swi, dhi, twi, dwi, i, ghi, fi, qi, ki, li, mi, ni, wi, hi, i, yi. Si unaona namna hiyo? Kwa sababu umejua herufi ni gani na irabu yenye inatumika hapo ni irabu gani. Mashallah, vizuri sana. Bado tunaendelea hapa mbele sasa katika mifano. Unaona herufi ambazo kwamba zinatengeneza neno. Kwa mfano tunapata neno gani hapa? Unaangalia hii ni ile ile alif yetu hapa, lakini hapa ilikuwa tumesema na kasra, tumesema alif kasra i. Hapa ina nini? Ina fatha, ni kule nyuma ndio unasema kwamba hii ni alif fatha a. A, unaweka a yako hapa. Unakuja hapo unaangalia hii ni herufi gani? Hii ni dhal kwa sababu iko na kitone kimoja juu. Kwa hiyo utasema dhal ina nini? Ina kasra. Kumbe ndio hii yenye tumesoma hapa, dhal kasra dhi. Kwa hiyo itakuwa dhal kasra dhi. Ukumbuke umeanza na a, a plus dhi unapata a dhi, si ndio? Unamalizia ongeza nun fatana, adhi plus nun fatana unapata nini? Adhina. Si unaona hapo paka hapo inatakana uwe umeelewa fatha na kasra, fatha na kasra ili usiweze kutatizika. Kwa mfano wa pili utapata vile vile ba fata ba, qaf kasra qi, ba plus qi inakuwa baqi, si ndio? Ya fata ya baqiya, baqiya. Naona vizuri eh? Tunaendelea ha fata ha, mim kasra mi, ha plus mi inakuwa hami, dal fata da hamida, kha fata kha, shin kasra shi, kha shi, ya fata ya khashia. Unajikuta unatengeneza maneno pole pole, jinsi ambavyo kwamba unafuatilia. Ukija laini ya chini unaweza kusoma ukifuatilia hiyo kwanza na herufi kuunganisha moja moja. Hapa chini unasoma tu, unasema this is sakhira, shariba, hivyo ndo utajifunza ajiba, khadiba. Ukifika hapa umeshika ile kasi sasa, unasoma haraka vizuri, kadhiba, bakhila, falima, ya isa, si unaona? Na zingine ndo unajitembelea vizuri, unaangalia fatha tuna kasra, a, abati, baladi, maliki, hatwabi, ibili, kibari, alima, irama. Kwa hiyo unakuwa unajifundisha namna hiyo pole pole, hatuna haraka. Tukumbuke ni episode 5. Unapotaka kupata kila episode ndio usipitwe, usisahau kusubscribe channel hii ya Shajaratul Ilmi Islamic Center, na ukumbuke kama wewe una shida ya herufi, kwanza kabisa hakikisha kwamba unazihifadhi herufi. You must memorize the letters or alphabetical. Tumeelewana? Ukizihifadhi hizo hautotatizika huku kote ambako kwamba tutajifunza inshallah. Mpaka hapa, Allahumma allimna bima allamtana.